Yes.
Tuhamie sasa hapo mechi dhidi ya Azam FC. Kwako hii ni mechi ambayo Simba wanaichukulia kwa ukubwa gani?
Mechi ya Azam kwanza, Simba anapaswa kwenda kulipa kisasi kwa sababu alifungwa katika ligi, na ukiangalia Simba hafungwagi na Azam mara mbili kwenye rekodi zinasema hivi, na aliyechukua ubingwa mara nyingi zaidi kwenye michuano hiyo utaona Azam pia amechukua, Yanga amechukua, Simba pia. Kwa hiyo hii ni mechi yenye testi nzuri sana kwa Simba kwa sababu Simba bado anahitaji kwenda mbali katika mechi za kimataifa kwa sababu tayari ashapoteza pointi 6. Mechi ya Azam hiyo ya nusu fainali ni mechi ambayo inaenda kumpa kocha Steven Barker pia mwanga kwenda mechi yao ya tarehe 23 kwa Esperance kule Tunisia, kwamba wanaendaje. Sasa Azam ndo anatakiwa ampe testi nzuri Steven Barker ajue kwamba bana, timu yangu ninayo.
Na pengine hizi mechi mbili hizi tuzitoe, tutaanza kumpima Barker dhidi ya Azam, si ndio?
Hizi acha hii Mwembe Makumbi sijui tupa Fufuni, tupa Fufuni.
Fufuni.
What is Fufuni? Hii Fufuni watatuambia watu wa Pemba
Uzuri labda tungekuwa na mtu wa Pemba hapo, ubaya kwamba hatuna.
hatuna. Sasa achana na Fufuni alafu achana na nani na Mwembe Makumbi. Mechi ya Azam na Simba hiyo ndo mechi. Sasa hiyo ndo kombe la Mapinduzi ndo limeanza rasmi kutimua vumbi. Naamini kwamba Simba ana uwezo wa kufanya lolote kwa sababu ameshafungwa kwenye ligi, atataka kuonyesha kile alichonacho. Na Simba anapaswa kubeba pia ile kombe.
La Mapinduzi.
Aache kabisa unyonge.
Yanga yupo, hamna ugumu hapo.
Yanga yuko kule, ugumu upo, lakini Simba pia wana uwezo wa compete. Kwa sababu haiwezekani kombe la Mapinduzi pia ukose. Yaani makombe mengi yanakuja wanapoteana, makombe mengi yanapita msimu 2026 Simba wanapaswa walau kupata trophy moja. Na ubingwa wa Mapinduzi msimu huu una njururu, una pesa milioni 150, milioni 150, na maandalizi wanafanya wao, mnakula mnalala bure pale.
Na pesa kwa imeahidiwa hapo.
Simba hata 100 mtumie, alafu eti msichukue kombe. Simba anapaswa kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa sababu usipochukua Mapinduzi hauwezi kupata hata kitu kingine ambacho lazima uanzie chini ili uweze kuchukua huko juu. Sasa upambanaji wa wachezaji walionao wanaweza kufanya hivyo, naweza kawaambia wanao, kwa sababu Ahoua ndo bado hajaonekana pale na Soa bado hajaonekana pale. Dese Mukwala amesharudi, timu yao Uganda ilitolewa. Hao wote wanawahi kombe la Mapinduzi. Haya, mfano anawahi Dese Mukwala, anawahi Soa, anawahi Ahoua anafika. Nani mwingine mnamtaka? Kwa sababu ukiangalia maeneo yote Simba atakuwa amekamilika, tofauti na Azam ambao wachezaji wao wengi walienda kwenye AFCON, kwanza wamechoka na bado hata hawajarudi, unaelewa eh? Na hii nusu finali inapigwa tu hapo kesho kutwa hapo.
Tarehe 8 tushuhudie full mkoko kwa Steve Barker, kwa sababu hii mechi
Sasa hii mechi hataki kuacha mtu kwa sababu wachezaji
ukiweka majaribio kwa wachezaji tena watu hawakuelewi shehe.
yani wale kina Mbegu tena sasa hivi Bashiru watapoteana.
Tuwaone wakina
Yaani unaweza wanapigwa chuma 3-4 na Azam. Hii game Steven Barker hataki kwenda kufanya masiara au mzaa nayo. Hii game Abel inabidi asimame pale. Kulia pale lazima pale wakae mtu wa maana. Yule bwana mdogo inabidi acheze David Kameta Duchu.
Duchu.
Kushoto Anthony Mligo inabidi asimame. Mabeki pale Chamu acheze na mwenzake Rushine Rock.
Ndio.
Wakae hiyo pacha yao pale tulie. Eneo la kiungo pale sasa anapaswa kuanza Nabi Kamara kama namba 6 na Alassane Maodo Kante. Yaani hao wanaume inabidi waanze, hakuna namna.
Sana.
No excuse kabisa kabisa. Unalipata vizuri. Semfuko atatokea bench.
Nakupata. Ndio.
Yaani hiyo unatafuta balance ya timu na natafuta experience players eneo la kiungo. Ukienda kwenye mawinga kule, hii mechi sasa. Hii mechi namtaka Bajaber, Starboy.
Mohamed Bajaber.
Hatari. Bajaber juzi alifanya balaa zito, funga goli la kideo. Watu wasema offside offside, lakini mwamba kaweka.
Offside.
Unaelewa? Bajaber ule pale, Elie Mpanzu game inamhitaji. Kwa winga moja kamata Bajaber, winga nyingine kamata Elie Mpanzu Kibisawala. Jean Charles Ahoua atakuwa amefika kaa pale namba 10. Hakuna tena kufikiria fikiria mara mbili. Morris si hayupo.
Morris hayupo.
Jean Charles Ahoua simama pale. Namba 6, namba 8 nimeshasema Kamara pamoja na Alassane Maodo Kante.
Alassane Mamadou Kante
Namba 9 Soa anaweza kawa amerudi au Mukwala Desa anaweza kawa amerudi.
amerejea.
Tia hao wanaume wacheze. Tia Soa.
Hakuna masiara.
Hakuna maskhara kabisa kwa sababu Azam FC wasiwaletee mazonge mazonge. Unajua Simba mshindani wake mkuu ni Yanga. Ikitokea Azam pia anaingia pale katikati anampiga Simba na yeye, ina maana Simba anaanza kupoteza ule uhalali wa kuwa timu kubwa. Kwa sababu unafungwa na Yanga, alafu unafungwa na Azam FC, unafungwa kwenye ligi, alafu unafungwa kwenye kombe la Mapinduzi. Yaani kuna namna ambavyo mashabiki watanyong'onyea sana. Yaani mashabiki wataumia sana kwa sababu ili tu furaha ya wana Simba iwepo, Azam inabidi apasuke.
Of course.
Sababu Azam akipasuka, Simba anaenda hatua ya fainali, na wakienda katika hatua fainali anamsubiria kati ya Yanga na Singida Black Stars.
Namsubiria
Kwa hiyo anaweza akalipa kisasi kwa Azam FC, akaenda akalipa kwa Yanga Afrika ama Singida, kwa sababu zaidi anayotafutwa hapo ni Azam pamoja na Yanga, kwa sababu hao ndio watu ambao wanamuonea kama vile wanamjaribu jaribu mnyama hivi, yani kama vile wanampapasa papasa Simba, Simba hapapasi kwamba sasa wanachukulia poa hawa jamaa wanaweza watuingia maungoni tu tukacheka.
ama Singida wanamjaribu jaribu kwamba wametuzoea. Of course.
Simba ingii maungoni kaka.
Bana Pasco, mimi nikushukuru sana.
Bana asante, ila naamini ya kwamba Mapinduzi naanza kunoga tarehe 8. Najua Azam na Simba, Simba hii mechi wanaweza wakaibeba. Yule Steven Barker ni bonge moja la kocha.
Bonge moja la kocha.
Jamaa ana hasira kweli kweli, yani anataka timu yake press, anataka timu yake ishambulie.
Hivi Beka usajili vipi?
Usajili kwa Simba amesema anataka kwanza angalia wachezaji waliopo. Unajua yeye hajasajili hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwa sasa bado ukiangalia ni Kamara tu ambaye ameanza mazoezi yake sasa hivi anajiweka sawa. Lakini ukiangalia hataki sasa hivi kuingia sana sokoni, anataka kuangalia wachezaji waliopo. Ndio maana unaona kuna mtu anaitwa Bright Anukani ambaye Bright Anukani mwenyewe ametokea KCCA ya Uganda, yuko pale. Hata jana alikuwa kwenye benchi hajapewa nafasi ya kucheza. Charles Ouma anatokea Polisi ya Kenya, hao pia bado hawajapata nafasi ya kucheza Kombe la Mapinduzi, walikuwa kama majaribio pale. Kwa hiyo haangalii zaidi kwenda kutafuta wachezaji kwa sababu bado anaamini wachezaji waliopo ni wazuri, na ndio maana jana alimpa Elie Mpanzu dakika zote ili amuone huyu jamaa ana kitu gani, anionyeshe zaidi, anishawishi.
Dakika 90.
So haongezi, ingawa Chama alitajwa tajwa hapo katikati, kuna baadhi ya viongozi wana mvutano, arudi asirudi, mwingine arudi asirudi, lakini mimi leo ukiniuliza Chama akirudi pale Simba hapati nafasi ya kucheza, nakwambia Chama anacheza pale.
Of course. Asirudi. Panga pangua.
Chama anacheza kwa sababu baadhi ya wachezaji hawafanyi majukumu yao. Chama ni brain ya mpira. Kwa hiyo kama kuna viongozi watasema tumpe mkataba wa mwaka mmoja aje ale pensheni, it's well and good. Sasa haya, Chama akienda pale na kuwasaidia. Sasa kwa nini ateseke kule Singida? Kwa sababu Chama ukiniambia na Jean Charles Ahoua nani bora? Nakwambia ile brain ya Chama bado Jean Charles Ahoua hana. Chama akifika eneo la mwisho ana utulivu, composure, anawapa mashambuliaji kazi rahisi sana ya kufunga. Jean Charles Ahoua anawatengenezea mazingira magumu sana washambuliaji wa kufunga. So kama wataamua kumrudisha, wampe mwaka mmoja akale maisha, alafu aondoke kwa heshima, it's well and good.
Bana, shukrani.
Asante sana.